Kichwa kinachosema uhusiano kati ya sadaka yako na maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Uhusiano kati ya sadaka yako na maisha yako ya kiroho na ya kimwili, na jinsi sadaka yako inavyoweza kukusaidia katika maeneo yote mawili, jinsi sadaka yako inaweza kukusaidia. Kwa hiyo sadaka inaweza kukusaidia. Sema amen. Sema amen. Amen. Nasema sadaka ukiitoa kwa utaratibu ambao Mungu anataka kibiblia, inaweza ikakusaidia au inaweza ikaleta msaada kwenye maisha yako. Asubuhi kwenye ibada nilipata muda wa kuzungumza vitu vichache ambavyo sasa tutaweza kuviingia kwa undani ndani ya wiki kimoja kimoja kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyokuwa anatupa nafasi ya kuangalia. Kwa hiyo endelea kuomba ili Mungu atupe kile tunachokistahili na uhakikishe unapata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Walawi sura ya 23. Walawi sura ya 23 ule mstari wa 9 mpaka wa 11. Walawi 23 mstari wa 9 mpaka 11, Biblia inasema hivi: Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu, naye atautikisa mganda wote mbele za Bwana, ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu. Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anaonyesha, anamwambia Musa awaambie wana wa Israeli watakapokuwa wameingia kwenye ile nchi. Kumbuka sasa hapa walikuwa wako safarini, wako jangwani, wameshatoka kule Misri, na Mungu anampa maelekezo. Alimpa maelekezo ya ibada, lakini pia akampa maelekezo ya sadaka ambayo anatakiwa kuitoa. Kuna maelekezo mengi sana ambayo Mungu alikuwa anatoa kwenye Biblia, na anaonyesha kwamba watakapokuwa wameingia kwenye nchi wakavuna, lazima wapeleke yale malimbuko ya mazao yao au ya kile walichokipata, lazima wapeleke kwa kuhani, maanake lazima wapeleke nyumbani mwa Bwana hiyo sadaka, na kuhani atatikisa ule mganda, maanake kama ni mavuno yatakuwa yamefungwa, maanake yapate kibali mbele za Bwana kwa ajili yetu. Kwa hiyo sadaka ambayo walikuwa wanatoa ilikuwa inatafuta kwanza yenyewe ipate kibali, na inapopata kibali, wewe ndio umepata kibali mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Kwa maana hiyo, kama walikuwa wanatumia sadaka kutafuta kibali, lazima na wewe utumie sadaka kutafuta kibali mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utumie sadaka hiyo hiyo kutafuta kibali pale ambapo umevuna. Sasa inawezekana umevuna shambani au umefanya biashara au umefanya kazi na ukapata kitu cha kipato. Kwa hicho kipato ni kana kwamba umevuna zile nguvu Mungu alizokupa ukavuna. Kwa hiyo kile alichokupa lazima kuna sehemu ambayo ni lazima itakuwa ni ya Mungu na inakusaidia kupata kibali mbele za Bwana kupitia hicho ulichokitoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuanze, tutaangalia leo Mungu akitujalia vipengele kama vinne. Vipengele vinne, na leo bado ninaweka utangulizi, lakini tunaingia ndani kidogo kwa huo utangulizi. Jambo la kwanza, sadaka ni nini? Sadaka ni nini? Ni rahisi sana kusema sadaka au tutoe sadaka au nitoe sadaka, lakini ni muhimu ujue nini maana ya sadaka. Ni muhimu nijue nini maana ya sadaka. Sasa sadaka ni kitu chochote, kinaweza kawa ni pesa au ni mali yoyote ambayo ina thamani. Kwa hicho kitu kina thamani. Kwa hiyo kama hakina thamani, kinakosa uhalali wa kuitwa sadaka.
Kinakosa uhalali wa kuitwa sadaka. Kwa ni kitu chochote ambacho inaweza kawa ni pesa au vitu chenye thamani kwako. Ngoja niulize kitu hiki. Si lazima chenye thamani kwako kiwe na thamani kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaweza nikaletoa sadaka ambayo wewe ukitazama hauoni kana kwamba ina thamani, lakini mimi ninaona ina thamani, na hiyo thamani ninayoiona ndani ya sadaka ni sawasawa na thamani ambayo Mungu anaiona ndani ya sadaka. Kwa hiyo mtu anaweza asione thamani ya kitu ulicho nacho au unachotoa sadaka, lakini Mungu akaona thamani, ijapokuwa wanadamu hawajaona thamani kwenye hicho unachokitoa. Kwa hiyo usikatishwe tamaa kwamba watu hawajaona kwamba unachokitoa hakina thamani. Wewe tafuta unachokitoa kipate thamani kwanza kwako, lakini pia kipate thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunavyokwenda mbele za Mungu tunakwenda kitofauti, tunakwenda kitofauti mbele za Mungu. Kwa lazima kiwe na thamani, chochote chenye thamani kwako. Alafu hiyo thamani Mungu anaiona. Anaiona wapi? Anaiona moyoni mwako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa thamani ya hiyo sadaka inajengwa na vitu vifuatavyo. Thamani ya hiyo sadaka. Kumbuka, unisikilize vizuri. Yamkini tuko kanisani, tumekuja ibada na tunatoa sadaka. Tunatofautiana mitazamo ya vile tunavyovitoa, tunatofautiana. Kile ambacho ni thamani kwangu inawezekana kwako kisiwe cha thamani. Inawezekana kisiwe cha thamani kabisa, tena ukakiona kana kwamba hakifai, lakini Mungu akaona cha thamani. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja kabla sijaendelea. Kuna mchungaji mmoja sasa hivi amefariki, ameshafariki. Kwani mchungaji mkubwa kule Korea anaitwa mchungaji Dr. nafikiri David Yonggi Cho, kama sio David Peter, David Yonggi Cho. Kama mlikuwa mmeshawahi kumsikia. Mchungaji alikuwa na kanisa kubwa sana kule Korea, kanisa la watu karibu 600,000. Kuna wakati alipita kwenye kipindi kigumu cha kwenye kanisa lake. Walikuwa wamechukua mikopo benki kwa ajili ya kujenga kanisa, walikuwa wanajenga kitu kikubwa. Alafu ghafla hali ya fedha ikawa imeporomoka, akawa amekosa namna ya kurudisha ule mkopo. Kwa hiyo watu wa benki wakaanza kumsumbua, wakaanza kumsumbua. Ikafika mahali, alifika mahali amekata tamaa mpaka anataka kufa. Sasa anasema hivi kwenye kitabu chake kimoja nilikuwa nakisoma, ikafika mahali alivyokuwa amekata tamaa, Wakristo wakaona jinsi ambavyo mchungaji amekata tamaa, wakaanzisha kampeni, wakaita kwa Kiingereza save our pastor, save our pastor, save our pastor. Yani msaidie mchungaji wetu au muokoe mchungaji wetu katika hilo janga, sababu ni kama kile au hilo jengo alikuwa analijenga, alikuwa anajenga kanisa kubwa, ni kama benki inataka kuliuza. Kwa hiyo watu wa Kristo wakaanza kutoa vitu vyao, na hiyo hali ilikuwa imeathiri watu wengi sana. Kwa wakaanza kutoa vitu, wakaanza kutoa vitu wanauza. Anasema alikuja mama mmoja mzee. Sasa unajua Wakorea wana nywele ndefu. Yule mama alipokuja kanisani akakata nywele. Sema akakata nywele. Alipokata nywele akazipeleka madhabahuni. Akasema, mchungaji, hizi nywele, maana walikuwa zile nywele zao wanakata alafu wanatengeneza zile nywele zile kama mawigi. Kwa akakata nywele akasema, ninaomba nitoe sadaka hizi nywele. Alafu akaja na Njiti